Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Unazungumza na mtumishi wako Ambulance ambaye siku zote anapatikana kwenye hadithi, kwenye Facebook, kwenye YouTube, anapatikana Ambulance. Leo tunaanza mafundisho yetu ambayo yatakuwa yanatolewa kila siku. Haya mafundisho tutaanza na mafundisho ya Wakristo au Makristo wa uongo. Nimeona nianze kufunua haya maandiko ili niweze kufundisha kitu fulani ambacho ninakiona kinatembea kwenye makanisa, kwenye matamasha mbalimbali, kwenye kongamano, kwenye mikutano ya Injili. Nimeona nilete kitu hiki nipate kukifundisha vizuri ili tuelewe kuna kitu gani ambacho kinaweza kuendelea mbele badala ya muda huu. Watumishi wa Mungu, napenda niende kwenye maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 24 ambavyo Biblia inasema ya kuwa inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama ayamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa tunaona Bwana Yesu anatumia neno makristo, makristo wa uongo. Nafundisha makristo wa uongo leo, hata kesho nitakuwa kwenye makristo wa uongo. Bado sijafika eneo la manabii wa uongo. Naanza na makristo wa uongo. Biblia inasema, Yesu akasema, angalieni watatokea makristo wa uongo. Je, kichwa chetu cha somo kinasema chanzo cha makristo wa uongo. Chanzo ni nini ili waende kutokea? Waende kutokea, chanzo ni nini? Sasa tunapokuja kwenye chanzo cha kutokea kwa makristo wa uongo, tunaona makristo wa uongo kadri makanisa yanavyoongezeka, walimu wanavyozidi kufundisha, ndivyo wanatokea makristo wa uongo. Sasa hawa makristo wa uongo wanatokeaje? Tulifanya tafiti kubwa sana kujua kwamba makristo wa uongo watatokea sehemu gani. Watatokea upande wa pili au watatokea ndani mwetu sisi. Tukawa tumebaini ya kuwa makristo wa uongo wanapatikana kwetu sisi. Biblia inasema ya kuwa hawa watu wote, tusome katika kitabu cha Yohana. Some Yohana 8 ule mstari wa 38. Tusiende kwa hisia. Yohana 8 mstari wa 38. 8:38. Twende pamoja kama tuko pamoja. Yohana 8 mstari wa 38. Ndivyo yaona niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninayoyanena nanyi, hivyo hivyo mlioyasikia kwa Baba yenu ndiyo myatendayo. Sasa Yesu hapa anaeleza kwamba aliyoyaona kwa Baba, aliyoyaona kwa Baba ndiyo anayoyatenda. Na wale Wayahudi anaokuwa anajibiana nao, anawaambia ya kuwa nyinyi mlioyaona kwa baba zenu na nyinyi ndiyo mnayoyatenda. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mambo ya Wakristo au Makristo wa uongo. Tunaona kwamba Makristo wa uongo hawajatokea upande wa pili, bali wametokea upande wa huku. Sasa kama wametokea upande wa huku, wamekujaje na wajulikanaje kwamba hawa watakuwa manabii, watakuwa makristo wa uongo? Ni kwamba Makanisa yanapoanzishwa, kumbuka kanisa linapoanza linaweza kuanza na watu wawili au watatu. Sasa wanapofika watu kama watano, wale ambao kabisa wametoka dhambini, mwingine ameongozwa sala ya toba leo, amemkubali Yesu leo, akamaliza labda wiki mbili, yumo ndani ya kanisa. Sasa inatokea kanisa lile linaamua kumweka kama mwalimu afundishe kulingana na uchache wa watu walioko kanisani. Sasa unaona kanisa lina miezi miwili, lakini lina mwalimu ambaye ametokana na kanisa hilo na anafundisha, inaitwa shule ya wanafunzi na maandiko. Sasa tunapokwenda kama mwalimu anayetakiwa kufundisha Biblia, anafundisha shule ya wanafunzi na maandiko. Sasa tunapokuja anafundisha shule ya wanafunzi na maandiko, huyu mtu ana miezi miwili ameokoka. Mwingine unakuta makanisa mengine mtu hajabatizwa kabisa na anafundisha shule ya wanafunzi na maandiko. Sasa anachokifundisha kile yeye mwenyewe hajafunzwa, yani hajafundishwa. Sasa na yeye anafundisha. Sasa unaangalia hapo sasa anaowafundisha, anafundisha nini? Kwa lugha ya kitaalamu kabisa ya theolojia wanaziita heresy. Kwa maana kwamba kuna neno ambalo linaweza kuingia, anaweza kalifundisha, na kwa sababu anafundisha wale watu ambao tayari hawana maandiko kichwani, wale watu wote, kwa sababu amina haina kizuizi chochote. Wakiwafundisha uongo wao wanasema amina, wakifundisha hicho chochote wanasema amina. Haleluya na amina havina upinzani. Kwa hiyo utakuta chochote kile anachokifundisha yule mtu wa miezi miwili watakipokea na wataanza kukifanyia kazi. Sasa kumbuka hizi ni roho. Wanapoendelea kukifanyia kazi hiki kitu kinamea, yani kinakuwa kama mbegu. Neno si mbegu, kinakuwa mbegu ndani. Alafu kinahota. Kile kikishahota ndipo mtu anakuja kutokea. Kama tutakwenda kuona kule mbele kwenye manabii wa uongo, wanakujaje, wanatokeaje? Sasa anapofundisha yule mwenye miezi miwili anaendelea kufundisha, na baadhi ya makanisa makubwa sana yana watu wa namna hiyo huko mijini au vijijini, wanaendelea na vitu kama hivyo. Sasa unapoangalia, unapokwenda kuangalia, unajiuliza mtu wa miezi miwili anafundisha Sunday school kwenye kanisa na anafundisha watu, na akikutana na vitu humu kwenye Biblia anavifundisha jinsi vilivyo. Niliwahi kwenda kwenye kanisa moja nikakuta mtu anafundisha shule, anafundisha maandiko, akasema Yesu alituambia tuwanawishe miguu. Akaanza kuwanawisha miguu. Nikasema mama yangu, Mungu atusaidie sana. Na baada ya kumuuliza yule mchungaji, akawa ameniambia kwamba huyu ni mwogofu mpya, ndio maana hajajua kinachoendelea. Sasa mwogofu mpya utamletaje kwenye maandiko aanze kuyafundisha? Sasa hawa makristo wa uongo ndio wanaoanza kutokea sasa. Ndio wimbi kubwa linatokea sasa hivi, sio la manabii, ni la makristo wa uongo. Hawa watu ndio wanaojiita mitume, sio manabii, wanaojiita mitume. Sasa unaangalia, kwani kuna neno fulani wanalitafasiri pale kwa mamajusi. Yule mtu wakati anafundisha akasema ile mijusi ile. Ile mijusi ile. Sasa unajiuliza anafundisha nini na wale watu ambao wanakwenda kushika wanashika nini? Sasa wakishika na wanaenda kutendea nini kazi? Hapa ndipo tunakwenda kuona wimbi kubwa la manabii la Wakristo wa uongo. Unaona, anaweza kwa mfano katika Biblia anakutana na maandiko kwenye Biblia. Anakutana na maandiko kwenye Biblia, maandiko ambayo lazima huo umepitia kwenye vyuo vya theolojia. Wafahamu hiki kitu ambacho nakieleza kina usahihi wake au hakina usahihi. Sasa mtu kanisani ndipo unapokuta wimbi, hususan makanisa haya ya Kipentekoste, ndipo unapokuta wimbi la watu wanaopingana kwenye shughuli za kiroho, wanaopingana. Unakuta kanisa linabomoka, upinzani ni mkubwa, tena unatokea ndani ya kanisa. Ni kwa sababu gani? Watu wale walifunzwa na mtu ambaye hakufahamu anachokifundisha. Na mara nyingi sana tukiangalia, ukija kuitwa mwalimu kwa mfano, mimi huwa namkubali Mwalimu Mwakasege pale anapokuwa anafundisha, isipokuwa kuna sehemu moja ambayo bado hajaifikia, na akifikia atakuwa amependeza moyo wangu. Maana nataraji unakuwa namsikiliza sana wakati anapofikia eneo lilo hajawahi kulitaja. Nikaona huyu ana sifa za ualimu. Kuna wakati ambapo mwalimu kama una udhibitisho na kile kitu, unabidi kwanza ukipe nafasi au ukipe muda, ukipe muda wake. Ukishakijua sawa sawa, ndipo uanze kukifundisha. Ndipo uanze kukifundisha. Tumeona vitu vingi kwenye makanisa, na kadri makanisa yanavyozidi kukua ndivyo tunavyotengeneza makristo wa uongo. Na mtu kidogo akisha kusimama ana miezi miwili au miezi mitatu, mwingine ana miezi mitano, akaanza kuhubiri Sunday school, anajiita mwalimu. Kumbuka na kanisa lote linaanza kumuita mwalimu. Sasa kinachotokea kwa mwalimu, anatakiwa kutoshindwa. Na kama ataendelea kuitwa mwalimu na watu wanasoma kwake, kuna vitu ambavyo watakuwa wakimfuata nyumbani au wanamfuata kazini, wanamuuliza naye anatoa majibu moja kwa moja kwa kadi ya umeshamuita mwalimu, asije kushindwa mbele ya macho ya mtu yule. Anatoa kile kitu. Sasa kile kitu alichokitoa yawezekana sasa kikawa kina makosa, na yule mtu ambaye anaendelea kukichukua anakichukua kikiwa na makosa hivyo hivyo, na anaenda kukipanda kwa mtu mwingine. Ndipo tunapokuja kuona wimbi linainuka, wimbi la manabii, wimbi la mitume, mitume feki, yani manabii feki. Ni kwa sababu gani? Wametoka huku chini, wamefunzwa vitu ambavyo si sahihi. Na ukiangalia kwa mfano, tunakwenda kwa mfano, mimi naweza nikalishukuru kanisa la Tanzania Assemblies of God limenifunza mimi. Unapokwenda kwenye shule ya wanafunzi na maandiko, kuna maswali na majibu. Sasa unapokwenda kwenye maswali na majibu, unatakiwa wewe mwalimu uliyefundisha ufundishe, alafu watu wakuulize maswali. Sasa swali linakuja, mtu ambaye hajafunzwa mtu ambaye hajafunzwa alafu anaulizwa swali, unategemea ajibu nini? Ukienda kwenye makanisa mengi utaona yule mwalimu anayefundisha akiulizwa swali huwa anageukia mchungaji wake, anasema baba mchungaji atatusaidia pale. Sasa unajiuliza, huyu mtu amepewa mamlaka ya kufundisha na anafundisha kitu ambacho anakifahamu, na anaposema mchungaji atatusaidia, je, kama mchungaji hatakuwepo na ameshaitwa mwalimu na ameaminiwa? Kumbuka kwenye makanisa mtu akiitwa mwalimu anaaminiwa na watu kumuuliza maswali na watu kufanya nini, kumuuliza vitu vingi. Sasa makristo waongo wakoje? Makristo waongo, tutaendelea na somo hili, bado tunaendelea nalo na kwa muda mrefu sana. Tutaangalia kwamba mtu ambaye akufunzwa, kwa maana kwamba Yesu anasema yeye alifunzwa na Mungu, maana anasema aliyoyaona kwa Baba ndiyo anayoyatenda. Kwa maana kwamba unapokwenda kufundisha lazima uwe una baba wako wa kiroho. Kuna tofauti kati ya baba wa kiroho na baba wa imani. Baba wa imani na baba wa kiroho. Wanaweza ukawa umeokoka lakini hauko kwenye mazingira yale ambayo uliokokea. Kwa hiyo kuna baba wa imani na una baba wa kiroho ambaye anakulea. Sasa unatakiwa kuwa umefunzwa takriban kwa uwezo gani ili usimame kufundisha uitwe mwalimu. Na unapoitwa mwalimu sasa unatakiwa kuwa mwalimu mwendelezo, yani mwendelezo. Unakuwa na masomo yako mwendelezo ya ualimu. Unatembea na ualimu. Na wapendwa, nataka niwaambie, kati ya kitu ambacho ni hatari mpaka sasa hivi ni makristo wa uongo. Na umeona kabisa kuna watu mpaka kwenye makanisa wameenda wamezuia hata sadaka zisitolewe, kwamba mimi nafungua kanisa sina sadaka. Siruhusiwi kutoa, kanisa letu haliruhusiwi kutoa sadaka. Sasa hapo kanisani kama hamwezi kutoa sadaka, maombi yenu yatapokelewaje? Maana sadaka, hata Yesu mwenyewe alikaa kando ya kapu la sadaka akiangalia watu wanavyotia sadaka, maana angeliwazuia kwamba msitoe sadaka. Kwa hiyo una wakati mwingine unapoangalia makristo hao wa uongo wenyewe hao wa uongo. Kuna wengine kabisa wanakataa, wanasema fungu la 10 sio sahihi, ni agano la kale. Sasa kwa sababu alilisoma liko agano la kale na akakariri kwamba fungu la 10 halipo katika agano jipya, halipo kabisa. Kwa hiyo watumishi, nataka niseme na nyinyi unaonisikiliza ni kwamba tujipange, Tujipange kufafanua vizuri wimbi kubwa hili ambalo liko mbele yetu la makristo wa uongo. Ninataka kusema na nini katika siku ya leo? Kusema ya kuwa somo letu hili ni mwendelezo na litatufikisha mbali ambapo tutatakiwa kwenda na kuweza kulifafanua, na tutahitaji maoni na maoni yenu yatahitaji majibu na komenti zenu zitahitaji kuwa na maswali na majibu.